Ningependa uweze kushughulikia zile insha ambazo hazijatahiniwa. Kuna insha nyingi ambazo hazijawahi tahiniwa. Tumezoea hizi ambazo naenda kukuonyesha sasa. Tumezoea hizo.
2024 hotuba ndio ilikuwa. Kwa hivyo in summary, nimeweka summary hapa 20, tukiangalia 207 barua rasmi, 208 tahariri, 209 hotuba, 2010 wasifu, 2011 mahojiano, 2012 kumbukumbu, memo. Kwa hivyo memo imekuja mara moja tangia tu ya 2007. 2014 hotuba, ripoti ikarudiwa 2016, barua rasmi, kumbukumbu, hotuba, ripoti. 2021, so tukiangalia 2021 ndio barua ya rafiki ilikuja mara moja. Mahojiano 2022, barua rasmi. So umeona trend yote zinarudiwa: barua rasmi, mahojiano, hotuba, ripoti, kumbukumbu, hizo ndio zina na barua rasmi. Yes, barua ya kirafiki imekuja mara moja. Kwa hivyo kwa
Hujambo. Hujambo mahali popote ulipo. Katika Kiswahili Paper 1, swali la lazima, nimefanya uchambuzi na kama hujaupata kuona video nitaiweka hapa utaiona. Lakini nimegundua jinsi hii mtihani wa KCSE 2025 inakuja, wanataka kutuambia kwamba kufasiri kitu ni issue. Nimerealize wanaleta vitu ambavyo unexpected. So they want to say that whatever we expect is not what we may find. So tumekuwa tumejiandaa kwa barua rasmi, mahojiano, barua ya rasmi, barua kirafiki, hizo unajua kuandika. Hotuba ilikuwa English, ilikuwa speech, so hotuba haiwezi kuwa kwa Kiswahili. So toa hiyo kabisa na utupe. Kwa hivyo tumeangalia, tunapokuwa nachambua, nimeona kwamba tangia 2007 mpaka 2024 wamekuwa wakirudia rudia insha ya lazima. Unapata ni hotuba, unapata ni kama si barua rasmi ni ya kirafiki, ni mahojiano, ni what? Ni kumbukumbu, ni ripoti. Hizo ndizo zimekuwa zikikuja. Memo ilikuja mara moja. Memo ilikuja mara moja 2013 I think. Tangu siku hiyo haijawahi. Barua pepe hujawahi ona kwa Kiswahili, haijawahi setiwa tangu. Kwa hivyo mpendwa mwanafunzi, they can easily surprise you. Ninaona mkipewa kitu inaitwa surprise. Kuna watu hata hawajui tofauti ya tawasifu na wasifu. Kwa hivyo utastuliwa na wasifu na tawasifu upate hujui kia kuandika. Kwa hivyo tafadhali shughulikia tawasifu, wasifu, ujue tofauti. Wasifu ni ile mtu unatoa habari za mtu mwingine, alizaliwa, akasoma, akaoa, kazi yake mpaka kifo chake, hiyo inaitwa wasifu. Tawasifu ni ile ya wewe ndiwe unajiongelea. Mimi naitwa Bwana David, nilizaliwa mwaka fulani, nikaingia katika darasa la kwanza, la pili, nikafanya, hiyo inaitwa tawasifu. Memo haijawahi. Kwa hivyo mtastuliwa. Ni vizuri mjiandae kwa vitu kama hivi because nimeona ile speed wanakuja nayo. Kwa hivyo unaweza kuwa unaandaa kumbukumbu, ripoti, tumejua tukiandika hizo, tumekuwa tukiandika hizo. But sisemi usisome hizo. Prepare. Ilani. Kuna vitu ambavyo risala. Ukiambiwa uandike risala, utaandika nini? Tahakiki. Ukiambiwa uandike tahakiki, utaandika nini? Na barua pepe je? Utaandika nini? Ratiba. Hotuba tunajua kuandika na nimesema hiyo utausi. Tahariri, barua rasmi hiyo tunajua, barua ya kirafiki tunajua, mahojiano tumejua. Kwa hivyo nasema aje, shughulikia zile Insha ambazo si za kawaida, hazijakuwa zikisetiwa kwa hazijasetiwa kwa hivi karibuni. Unapo revise pia shughulikia insha hizi, insha ambazo hujazoea kuziandika. Sajara, sajara ni nini? Ni diary. Kwa hivyo ujue kuandika vitu kama hivi. Na kusitu.
Ujambo mahali popote ulipo, ningependa tuchukue dakika chini ya tano, dakika 5. Ningependa tuchukue chini ya dakika 5 tuangalie insha ya lazima Kiswahili paper 1, maswali ambayo yamekuwa yakitahiniwa tangia mwaka wa 2007 hadi mwaka wa 2024. Kisha unaweza kuona 25 unatarajia insha aina gani. 207, andika barua kwa mhariri wa gazeti ukilalamikia hali ya watu nchini kwetu kuhamia mataifa ya nje kwa wingi. Hiyo ni barua rasmi 207, ilikuwa barua rasmi. 208, andika tahariri. Hiyo ilikuwa ni tahariri. Hiyo ni 2008. 2009 ilikuwa ni hotuba. Andika hotuba. Andika hotuba utakayoitoa kuonyesha umuhimu wa sanaa na michezo. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni hotuba 209, 210, 2010, 2010, andika wasifu wa ndugu yako. Kwa hivyo hapa nataka ufahamu kwamba kuna wasifu, kuna tawasifu na kuna wasifu kazi. Hizi tatu lazima ujue kutenganisha na kutofautisha, ujue tofauti. Kwa hivyo wasifu, tawasifu na wasifu kazi ni jukumu lako kwa kujua tofauti ni ipi kati yao. 2010 ilikuwa ni wasifu. Wasifu in English ni ile tunaita biography. Ile mtu alizaliwa, especially mwenye ameaga dunia. Nasema alizaliwa, akaoa, akagonjeka, akawa mgonjwa lini hadi akafa. Hiyo inaitwa wasifu. 2011 ni mahojiano. Wewe kama mwanafunzi umepata nafasi ya kumhoji mkurugenzi wa habari nchini kuhusu umuhimu wa gazeti kwa wanafunzi wa shule za sekondari. Andika mahojiano hayo. 2012 ilikuwa ni kumbukumbu. Kumbukumbu. 2013 memo. 2014 ilikuwa ni hotuba. Hotuba, andika hotuba utakayo watolea wazazi, walimu na wanafunzi kuhusu umuhimu wa ushauri. Sababu ambayo unaambiwa ni nani unahutubia, kwa sababu unapofungua hotuba unasema lazima utaje hawa watu ukizingatia itifaki. Sawa sawa. Hiyo ni jambo la ya kwanza unajua, lakini hotuba ilikuwa last year, so tutarajii hiyo. 2015 wewe ni ripoti, andika ripoti ya uchunguzi huo. 2015 ilikuwa ripoti. Inaonekana 2015 ripoti ilifanywa vibaya sana, wakairudia 2016. 2016 pia wakarudia ripoti hiyo hiyo, lakini wakati huu ilikuwa ya kupambana na tatizo sugu la dawa za kulevya. 2017 ilikuwa barua rasmi, official letter. 2018 ilikuwa ni kumbukumbu tena. 2019 ni hotuba. 2020 ripoti. 2021 barua rasmi. Rafiki yako anasomea ng'ambo. Alipoondoka nchini, kaunti yenu ilikuwa na kujitosheleza kwa chakula. Mwandikie barua kumweleza hatua ambazo kaunti yenu imechukua kutatua tatizo hili.
Hiyo ilikuwa barua rasmi 2021. Ndio tunaona barua rasmi inakuja mara ya kwanza 2021. 2022 ilikuwa ni mahojiano. 2023 ilikuwa ni barua rasmi. Wewe ni mtaalamu wa masuala ya kiuchumi katika kaunti ndogo ya Inuka. Umegundua kuwa vijana wengi wanalalamikia kuhusu uhaba wa nafasi za kazi. Andika barua kwa mhariri wa gazeti. Kwa hivyo barua kwa mhariri wa gazeti ni barua rasmi.